Kristo ambaye tumaini letu leo ametukutanisha hapa katika Dominika hii ya 34 ya mwaka ambayo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Katika kanisa kuna ngazi au kuna hatua au kuna grades za sherehe za matukio mbalimbali. Kuna kumbukumbu za hiari, kuna kumbukumbu, kuna sikukuu na kuna sherehe. Hizi ambazo zimepewa hadhi ya sherehe ndizo siku kubwa kweli, ndio tunaopaswa kushangilia kwa namna ya pekee, na hata kwenye liturujia mambo yake tofauti tofauti, na kama kumbukumbu ya hiari au kumbukumbu au sikukuu. Leo ni sherehe, na kama ni sherehe, hata katika hali ya kawaida tunaalikwa kufurahi, tunaalikwa kucheza, tunaalikwa kuimba, na kama sisi tulivyozoea wengine, sherehe huwa ni kula na kunywa. Hivi leo kuna kibali cha kula na kunywa, lakini kiasi, sio kazidisha ukaleta madhara. Na unapokula na kunywa, ule na kunywa kwa kulinganisha mfuko wako, usiingie kwenye mfuko mwingine ukala na kunywa ukabaki na madeni. Sherehe hii ni sherehe ambayo imewekwa mwishoni mwa mwaka, inafunga mwaka wa kanisa. Na kwa sababu hiyo, kuanzia Dominika ijayo tutaanza mwaka mpya wa kanisa, ambapo huwa tunaanza kwa Dominika ya kwanza ya Majilio. Katika sherehe hii ya Yesu Kristo Mfalme ni sherehe ambayo pia tangu mwaka 2021 Baba Mtakatifu alihamisha sherehe ya vijana tangu ilipokuwa ikifanyika Dominika ya Matawi, akaihamishia katika Dominika hii ya Yesu Kristo Mfalme, akiwa na malengo, akiwa na nia na akiwa na sababu kuwa kwanza, nyakati zile miaka ya nyuma hapo tunakumbuka mwaka 2020, 2021 tulihangaika sana na tatizo hili la ugonjwa wa Uviko 19 ambao kwa kweli kwa nyakati hizi ndio ulikuwa unachukua kasi sana kule Ulaya, kwa sababu ndio kipindi cha baridi, na wenyewe ulikuwa unapenyeza penyeza nyakati hizo za baridi baridi, ulikuwa unasumbua sana watu, na hivyo watu walikosa amani, walikosa furaha, walikosa upendo. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja ya sababu kuwa ihamishiwe katika sikukuu hizi hii ya Kristo Mfalme, kwa sababu kule kile kipindi kingine hali ilikuwa mbaya. Lakini sababu nyingine kubwa ilikuwa ni hii ambayo hii sasa ni sababu kubwa na ni ya kiliturujia ya kutaka kuwaingiza vijana ambao wamempoteza sasa, wamepoteza thamani, wamepoteza mfumo wa kuwa na Kristo katika maisha yao. Tuwakumbushe, tuwahimize na tuwaombe kuwa huyu Kristo ambaye ni mfalme awe pia mfalme wa vijana, awe mfalme wa watu wote, awe awasaidie vijana kutambua alama yao ya Kristo walioipokea tangu walipopata ubatizo mpaka sasa, kuwa Kristo ni nani kwao. Lakini historia sasa, tukiingia katika siku yenyewe hii ya sherehe ya Kristo Mfalme, ilianzishwa mwaka 1925 na Baba Mtakatifu Pio wa 11. Na kwa nini basi alianzisha?
Hii ilikuwa ni matokeo baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Sisi sote tunafahamu vita ambayo ilipigwa kutoka mwaka 1914 mpaka mwaka 1910 na ngapi? Nyie. Vita kuu ya kwanza ya dunia ilianza 1914 mpaka mwaka gani? Mpaka hawa wameshindwa. Nyie kule hamna kitu hapa. Hapo wanakwaya na wenyewe bila bila. Haya, huku ilipigwa kutoka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Sasa vita ile iliacha matokeo, na matokeo yaliyo mengi yalikuwa ni hasi, matokeo hasi ambayo yalisababishwa na vita. La kwanza lilikuwa ni hili kuwa watu kabla ya hapo walimtegemea sana Mungu na huyu Kristo kuwa kweli anawasaidia, anawapa mambo mbalimbali, lakini wakati ule wa vita watu waliendelea kumuomba Mungu na hali ilizidi kuwa mbaya. Watu wakasema hivi kuwa haya mambo maana yake nini? Huyu Kristo kwa nini ameshindwa kutusaidia? Wakaanza polepole kumfuta Kristo katika ramani yao, wakaanza kuto kumtegemea Kristo. Na nakumbuka kuwa ndani ya miaka hiyo ndipo Bikira Maria alitokea wapi? Kristo. Wanautume wa Fatima mpo hapa? Mpo? Haya, mwageni historia hiyo. Nimeshawapa jibu. Ni katika kipindi hiko sasa mambo yalikuwa magumu mpaka kule Ureno, hali hiyo ikawa ikatokea. Bikira Maria akawatokea wale watoto akawaambia wasali, na katika kusali huko wauombee ulimwengu amani. 1917. Sasa na mwaka huu 1917 nchi ya Urusi ilifanya mapinduzi na ukaingia kitu kinachoitwa ukomunisti. Ukomunisti kazi yake kubwa yenyewe, yani haitaki kusikia wala kuona kitu kinachoitwa Mungu. Kwa ulimwengu ulianza kusambaratika na kumeguka meguka vipande vipande katika nyakati hizo. Na katika hayo yote mwanadamu alitegemea zaidi akili yake au vitu alivyoviona kwa macho yake hapo alipo. Na hivi vitu vya imani vilifutika katika mpango wa mwanadamu. Kwa hiyo tunasema hivi kuwa maisha yaliyokuwa yakiishiwa hapo ni ya secularism. Ndio ilianza kwa kasi katika nyakati hizo. Secularism ni mfumo ambao unataka kumuondoa Mungu katika maisha. Na ndipo kutokana na hayo mambo hayo ndio watu wakaanza kuona kuwa ni sali kwa ajili ya nini? Kwa nini niende kanisani? Mungu ana nafasi gani kwangu? Hakuna kitu chochote. Kwa hiyo wakaanza kufuta taratibu. Lakini zaidi ya hilo, kutokana na kufuta nafasi ya Mungu katika maisha yao, matokeo yaliyotokea kutokana na hilo ni kuwa na maadili mabovu. Maadili yalianza kubadilika tu, watu wakawa hawajali tena mambo ya sakramenti, watu hawajali mambo ya kumheshimu mwingine. Ni kuanzia nyakati hizo ndio tumeanza kushuhudia hata huko Ulaya watu wanaanza kuvaa nguo za ajabu ajabu, biashara za ajabu ajabu za binadamu kujiuzauza zilianza nyakati hizo na kuendelea. Haya yote yakampelekea Baba Mtakatifu Pio wa 11 kuweka sherehe ya Kristo Mfalme.
Kasema sasa tunataka kumsimika Kristu awe mfalme wa kila mmoja wetu. Tuhimize, tusisitize na tufundishe kuwa Kristu ni mfalme wa kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu aone thamani hiyo na ampokee Kristu kama ni mfalme wake katika maisha. Tuache haya mambo mengine mengine haya ambayo yanatupoteza au yanatutoa katika mstari. Mfumo huo wa secularism uliwaathiri watu wote, kuanzia aliye na umri mkubwa mpaka mdogo. Marika yote yaliingiwa na huu mfumo wa secularism, yani kumtoa Mungu katika maisha ya kawaida. Na ndio kwa kutokana na nyakati hizo sasa watu wakawa hawaoni hata sababu ya kwenda kusali. Watu wanaona ni vizuri zaidi kucheza disco mpaka usiku sana, na asubuhi wakati wa kwenda kulala, wakati wa kuja kusali wao wanalala. Hii ndiyo hali iliyopelekea kuwa na hii sherehe ya Kristo Mfalme. Sasa kwa nini tunaendelea kuisherehekea hata leo? Sababu ya kuendelea kuisherehekea mpaka leo tangu 1925 mpaka sasa ni kwa sababu zile zile zilizompelekea Baba Mtakatifu Pio wa 11 kuiweka sherehe hii bado zipo katika nyakati zetu. Hata huku kwetu sasa hivi upo mfumo wa kumtoa Mungu katika maisha yetu na kuanza kuishi maisha ya ajabu. Maadili yamepotea sana. Sababu hizo zipo. Mfumo wa secularism sasa hivi umekuwa mkubwa mno, labda hata kuliko huko nyuma. Maadili hayapo tena. Sasa hivi mtu haoni haja kumuoa mwanaume mwenzake au mwanamke mwenzake. Ndiko tulikofikia. Sasa hivi mtu haoni shida kumuua mwanadamu mwenzake au kumpotezea mbali. Vita tunavyosikia sehemu mbalimbali ni kutokana na kuutoa mfumo wa Mungu katika dhamiri zetu, katika mioyo yetu. Tunamtoa Mungu, tunaweka vitu vingine, na hivi inasababisha watu kugongana na kupigana. Uchoyo, rushwa, uchu wa madaraka, haya yote yanasababishwa na watu, mwanadamu kuishi katika huu mfumo wa secularism. Lakini tungekuwa na hofu ya Mungu, na ndio maana tunaita hofu ya Mungu, haya mambo yasingekuwepo. Mambo ya kuwatendea mambo mabaya watoto yanafanyika sasa hivi kwa sababu hofu ya Mungu haipo. Na ndio maana tunaendelea kusali na kuomba hata katika nyakati zetu hizi, tuendelee kumwomba kuwa Kristu awe mtawala wa kila mmoja wetu. Na ndio maana tunaimba na kucheza siku hii ya leo, sio tu hapa kanisani, lakini tuimbe na kucheza katika familia zetu na katika jumuiya zetu, tukimuomba Kristu kweli atawale. Mfumo wa secularism umeingia sana, watu hawataki kwenda kusali jumuiya. Sehemu ambayo mnakutana na wenzenu mkijadili, mkisoma neno la Mungu na kupata hofu ya Mungu pale, kusikia dhamiri za ndani kuwa Mungu anataka kusema nini na mimi na anataka nimfanyie nini mwenzangu, watu hawataki. Na ndio maana kwenye jumuiya watu hawaendi. Kanisani wapo wenzetu wengi ambao hawafiki kwa sababu haoni umuhimu. Kwa nini niende nikasali? Saa hizi watu wamepumzika au wanazunguka zunguka huko. Mfumo huu ni hatari sana. Lakini kama vile maadili sasa hivi yamepungua na yenyewe sana, yanatuumiza, yanatutesa. Tumebaki sasa ni kizazi kinacholalamikiana tu. Vijana wanalalamikia wazazi wao, wazazi wanalalamikia vijana wao, watoto wanawalalamikia wazazi na wazazi wanawalalamikia watoto. Kimekuwa ni kizazi au generation ya lamentation. Wote ni kulalamikiana tu. Kosa lako wewe, kosa lako wewe, kosa lako wewe. Ni kwa sababu ya mfumo wa kumtoa Mungu katika maisha yetu. Tunapofanya sherehe hii, tumrudishe Mungu katika maisha yetu. Tumrudishe Mungu katika Familia zetu, tumrudishe Mungu katika jumuiya zetu, tumrudishe Mungu katika sehemu zetu za kazi, tumrudishe Mungu sehemu zote ambazo tunakutana. Lakini pia hata katika mitaa yetu tunayotembea tumrudishe Mungu huko. Tukiona jambo lolote haliendi vizuri, basi tulifanye vizuri. Huku ndiko kumrudisha Mungu. Na hii ndiyo itakuwa na maana kweli kusherehekea hii sherehe ya Kristo Mfalme. Na itufundishe na ituachie alama sherehe ya Kristo Mfalme kuwa Mungu awe mtawala wa maisha yangu, Kristo awe mtawala wa maisha yangu. Na kama Kristo mtawala wa maisha yangu, kuna mambo mengine ambayo ni lazima niache. Acha mengine, mfuate Yesu. Ruhusu Yesu aingie kwako na atawale maisha yako. Ndio maana hata katika sherehe kama hizi za leo kuna nyimbo zinaimbwa, Kristo mtawala wa maisha yetu, kwa sababu tuna thamani hiyo. Ni nyimbo ambazo zimeandaliwa ili zitupatie sisi mafundisho, na sio tu vionjo vya nje na kuacha, lakini tuingize fundisho hilo ndani ya mioyo yetu. Muombe Yesu Kristo Mfalme awe kweli mfalme na yatawale kweli maisha yangu na atawale maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.